Uchomaji wa moto. Kumekuwa na tabia ya watu kuchoma moto ovyo. Maeneo mengi ukipita unaona kabisa moto umechoma. Sasa hili kwa kweli haliko sawa sawa. Ukiangalia katika wilaya yetu bado japo tunacho kitengo cha jeshi la zimamoto, lakini sio kile kitengo kamili ambacho kimejitosheleza na facilities zote. Tumeshapata maji kwa muda mfupi tu kuna nyumba mbili tayari zimeungua na kuteketea kabisa. Kuna moja kama wiki mbili tatu zilizopita kule Mwanzugi, na kuna moja juzi tu hapa jijini imejitokeza, nyumba imeungua mpaka imeteketea. Lakini kwa sababu hatuna vitendea kazi vya kuweza kuzima pale inapotokea janga la moto. Sasa hili tuendelee kuwahamasisha na kuwaelimisha wananchi, lakini pia kuhakikisha tunaweka mikakati ya wale watakaobainika wanafanya haya matukio kuweza kuwachukulia hatua. Katika hili hasara ni kubwa, kwa sababu mtu anachoma moto unakuta nguzo zinaungua, matokeo yake TANESCO anahangaika, umeme unazima. Umeme ukizima ina maana shughuli nyingine za kiuchumi zinasimama kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye amejitokeza kuzima, kuwasha moto. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana, kupeana elimu athari za uchomaji wa moto, lakini pia kuweza kuwabaini wale ambao wanafanya haya matukio ili tuweze kuwachukulia hatua kwa kutumia zile sheria zetu ndogo ndogo. Mwisho wa siku kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake katika swala zima la uchomaji wa moto katika maeneo yetu.